Kwa jina naitwa Maliki S Marupu wa Marupu. Kwa kweli mbona mechi ya Yanga na Simba haina mjadala?
Haina mjadala.
Kuna yani tunaweza tukajadili vitu, mvua kunyesha, tukajadili majanga mengine ya kitaifa, au tukajadili ishu ya Hamisa Mobetto kupokelewa Dar es Salaam na wanaume wa Dar es Salaam, tukaijadili kwamba kwa nini wamekwenda kumpokea airport. Lakini ishu ya Simba na Yanga is very clear kwamba Simba anafungwa.
Simba?
Anafungwa.
Wewe bwana kivipi yani?
Mganga mashuhuri wa mpira wa miguu duniani Mzee Mafwele kesha maliza shughuli.
Sawa. Huyu anasema mganga amemaliza shughuli, lakini upande wa pili pia mkono wangu naona naye mtu kapiga mnyama, lakini bro pale kanyamaza kimya. Mzee, majina ni nani?
Mimi naitwa Kesi Chombo.
Nani?
Naitwa Kesi Chombo.
Kesi Chombo. Sawa, nitarejea kwako. Twende kwa bro hapo. Mambo vipi bro?
Safi, tunaambie.
Bila shaka wewe ni mnyama kabisa.
Mimi ni mnyama wa kulialia kabisa.
Mnyama wa kulialia. Wewe elezea kwa mtizamo wako, unaona kipi ambacho kitatokea katika mtanange huu wa watani wa jadi? Kwa jicho lako watizama vipi? Tunajua mmetoka kule nchini Zambia, mambo yamekuwa mazuri ingawa kipigo kile mmetoka kwa aggregate. Waona vipi? Je, ile taswira ambayo mlioweza kuionyesha katika mitanange ya kimataifa inaweza kwenda kumshinda mwalimu anayeinoa klabu ya wananchi sasa hivi? Tunaelewa mna mwalimu mpya.
Mimi kusema kweli masuala ya dabi kusema kweli siwezi kuyachambua vizuri kwa sababu dabi huwa na matokeo ya kustaajabisha sana. Kwa sababu sisi Simba tumekuwa wazuri misimu minne hii iliyopita, lakini hatujawahi kumfunga Yanga. Kwa hiyo hiyo inatoa picha kabisa kwamba mechi za dabi sio mechi za kusema kwamba bwana naenda namfunga mtu kwa sababu amekuwa dhaifu kwa muda huu, hapana. Mechi kama hizi ni mechi za kusubiri, ila kwa sababu ya ushabiki tu basi kila mtu atajinasibu kwamba mimi nashinda, mimi nashinda, lakini ukienda on paper mechi za dabi ni ngumu sana, hazitabiriki nje ya uwanja.
Hazitabiriki nje ya uwanja, lakini wengi wamekuwa na matumaini kwamba ngao ya jamii mtani wako aliweza kuchukua alama tatu, ingawa ule ulikuwa ni ufunguzi tu wa ligi. Je, kile ambacho kilitokea mwanzoni mnafungua ligi tunaweza tukakiona katika game hii? Tunajua ni duru ya kwanza ya NBC. Mtaenda kuachia alama tatu pande wa pili ama mtaenda kuzichukua ili muweze kukaa kushikilia ule usukani?
Mimi naamini kilichopita kimepita, sasa hivi tunaenda tena kukutana kwenye mechi nyingine. Kwa hiyo ile Yanga ya jamii ile imeisha. Kinachotakiwa sasa hivi mwalimu anajiandaa kwa hii game ambayo ipo sasa hivi. Kwa hiyo siamini kwamba kwa sababu watu walifungwa ngao ya jamii basi hata Jumamosi watafungwa. Kwa hiyo cha kusubiri tuone tu siku ifike, kila mwalimu ata apply mbinu zake, tutapata matokeo hapo. Lakini kusema kwamba eti nitabiri niwe mganga wa kutabiri hapa kama ndugu yangu pale alivyotabiri, hapana. Mimi sina taaluma hiyo.
Sawa, wewe huna taaluma hiyo, lakini sisi kama Fasihi Media House huwa kuna kitu kimoja ambacho tunakiamini katika soka. Kuna kitu kinachohusiana na mpira, lakini kuna kitu pia ambacho hakihusiani na mpira. Sasa mzee hapa najua, unajua siku zote
Yani labda nimwambie ndugu yangu kwamba Yanga ni sawa na intercontinental atomic bomb.
Sawa sawa.
Yani ni bomu linalopiga mahala popote duniani, kokote ulipo Yanga linapiga. Kwa hiyo Yanga si tunamfunga timu yoyote duniani kwa sasa. Una Yannick Bangala, una Mayele, una mtu kama Feitoto, una wasiwasi ya kukutana na timu gani duniani?
Kwa hiyo kwa ufupi tu, mimi na karatasi hii hapa. Shika karatasi. Director wangu Active Man, najua kwamba utaisogelea vizuri hii karatasi. Mzee atucholee kikosi chake ambacho kitaenda kupiga dhidi ya mtani. Tucholee kikosi tukione, tucholee kikosi. Nani ataanza golini?
Golini hapa namweka Diarra.
Unamweka Diarra.
Diarra kipa.
Mnasema anadaka mishale huyu.
Hapa namweka Shabani Juma namba 2.
Namba 2 huyo.
Yaani haraka tu tunamaliza shughuli. Namba 3 namweka Kibwana.
Kibwana Shomari.
Yap. Kibwana namba 3. Namba 4 Jobu Dickson anapiga namba 4.
Nani atafunga mkoba hapo?
Namba 5 hapa namweka Mwamnyeto.
Mwamnyeto. Lakini wengi wamekuwa na mashaka sasa Mwamnyeto katika mitanangi ya dabi. Anaonekana kuwa na lose control muda mwingine.
Namweka hapa namba 6 tunamweka mtu kama Yannick.
Yannick Bangala. Kwa nini Yannick?
Yes mtaalamu wa yes ndo mtaalamu wa kupanda na kushuka, mtaalamu mkabaji yeye.
Kwa hiyo wewe kwa tathmini yako mzee wangu waona kwamba mnyama kesho kutwa anaenda kuchinjwa?
Akitoka na Mungu wake mkubwa. Akitoka Mungu wake mkubwa Kabisa.
Kabisa.
Sawa, tuendelee na kikosi.
Yeniki. Namba 7 tunamweka Morocco kama kawaida.
Tunamweka Morocco Ehe.
Namba 8 namweke Feitoto. Umenipata bwana?
Mimi nimekuelewa mzee wangu, tuendelee.
Ehe.
Namba 9
Namba 8 tunamweka huyu mtu anaitwa Aucho.
Aucho.
No, namba 8. Namba 9 anakwenda Feitoto.
Feitoto.
Yaani kikosi
Mzee wangu, mbona unamtaja Mayele sana? Unataka acheze namba zote?
Zote hizo anacheza.
Huyo ndo mtu ambaye mnajivunia sasa hivi.
9 na 10, sio peke yake, wako wengi.
Wako wengi.
Kuna mtaalamu wa mipira iliyokufa hapo, Faisal Salum hapo.
Sawa. Tuendelee.
Namba 10 Mayele. Yaani hapa Simba ukitaka afungwe kirahisi bila kutumia gharama kubwa. Namba 11 tunamweka mtu mmoja anaitwa Saido.
Saido.
Ehe. Ambapo hapa Saido anasubiria sabu yake ni Faridi.
Lakini licha ya Faridi Musa pamoja na Saido kucheza katika namba moja hii, mtu ambaye alikuwa anachukua nafasi zao alipata injury na atakuwa nje kwa msimu huu.
Yeah.
Wadhani kwamba ni pengo linaweza likaonekana.
Sio pengo, yani pengo la tayari la Yakuba linazibwa na Saido ama Farid Mussa. Lakini mimi naongeza hapa sasa namba 12 mchezaji wa mwisho hapa namuweka Mzee Mafwele.
Mzee Mafwele.
Mzee Mafwele huyu ndio mganga sasa anayetumika kwa ajili ya shughuli kumaliza mambo yote.
Sawa, wananchi wao wanaamini bwana katika mambo ya Mzee Mafwele ndo atakayeamua mchezo.
Muhimu, muhimu sana.
Hichi ndio kikosi cha wananchi.
Cha wananchi.
Ameweza kukionyesha mzee wangu hapa. Sawa, si hatuna shaka, lakini upande wa pili pia braza, tucholee kikosi cha mnyama kitakuwaje?
Mimi siongei sana, mimi kama muoaji. Unajua muoaji akishalipa mahari, anachoenda kufanya kumchukua mkewe kumrudisha nyumbani.
Tuanze hapo namba anakaa nani?
Mimi naanza namba 1, nafikiri kila mtu anajua Tanzania wani, anaitwa Aishi Manula.
Mtoto wa Morogoro huyo.
Mtoto wa Morogoro, mdaka huyu sio mdaka, huyu anadaka mabomu, sio mishale, anadaka mabomu.
Anataka mabomu. Sawa, tucholee kikosi namba 2.
2 fullback ya kabumbu Tanzania inajulikana. Fullback ya kabumbu Tanzania Shomari.
Lakini kuna mtoto anampiga sana vita.
Huyo ushasema mtoto, huyu ndio baba sasa. Baba hawezi kushindana na mtoto. Namba 3 Mohamed Hussein Shabalala. Mohamed Shabalala huyu.
Lakini kadri unavyozidi kuendelea kuchora kikosi, mzee hapa anapata mashaka, maana anasema mbona anawekea namba nzito.
Yaani yeye asubiri. Hii sindano ndio inaingia. Kwa hiyo atulie, dawa yeye dawa ingie sehemu yake.
E bana, mimi ngoja nihamie upande wa pili nikae nikiwa niko katika upande wa mnyama.
Namba 4 namweka Onyango.
Tuendelee namba 4. Onyango.
Mtu chuma. Huyu mtu chuma. 5 Wawa. Wawa. 6 anakaa Mkude.
6 na Kamkude.
Mkude.
Sawa, tuendelee.
7 anakaa Dilunga wa Morogoro hapa hapa. Ehe,
Kwa haraka haraka tucholee kikosi chote.
8 anakaa Mzamiru.
Mzamiru.
8 Mzamiru. 9 kama kawaida Kagere, mzee wa jicho. Kama kawaida Kagere. 10 anakaa Bwalia.
Anakaa Bwalia.
Bwalia, Ota Bwalia.
Sawa, haina tabu, tuendelee.
Bwalia.
Nani atafunga hapo?
Alafu 11 yule yule mzee wa Kukera.
Mzee wa Kugera.
Mzee wa Kukera Morrison BM3.
BM3. Sawa. Sasa hivi anajiita
Alafu mchezaji wa 12 kwangu mimi. Sisi ni mashabiki.
Mashabiki.
Najua tutajaza zaidi ya sisi ndio mshabiki wetu wa 12.
Mtajaza uwanja. Hivi kwa uchache tu, nani ambaye ni mwenyeji wa mchezo?
Mwenyeji sisi ndio wenyeji wa mchezo.
Nyie ndio wenyeji?
Sisi ndio wenyeji.
Lakini kuna ule usemi ambao usemao katika soka, basi tunajua mchezo wa kabumbu una matokeo aina tatu. Lakini kuna tokeo la 4 kwa mwenyeji. Akishindwa kupata yale matokeo aina tatu, basi atanufaika kwa sababu yeye ni mwenyeji. Unaliamini hilo?
Nini mapato au nini?
Ndio hicho.
Mapato kama kawaida, sheria siko hivyo kwamba timu mwenyeji ndio anachukua mtonyo wote anaweka kapuni.
Kwa hiyo nyie mnaenda kuchukua vyote au mtaenda kuchukua kimoja?
Sisi kila kitu hatuachi, pointi 3 tunaweka, magoli mengi tunapiga na hela tunachukua.
Sawa, haina tabu. Basi kama ilivyokuwa kawaida, tuko hapa mtaa wa stendi ya zamani, mitaa ya Top Corner. Tupo na mmoja wa wadau pamoja na mashabiki naweza kusema na wazee wakongwe wanaolielewa soka la hapa nyumbani. Mzee wangu, habari yako bwana?
Salama.
Heshima yako.
Hali.
Tunaomba tufahamu kwa majina na wewe ni shabiki wa klabu gani? Simba au upo upande wa pili?
Ni shabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans.
Mwananchi kabisa.
Mwananchi ya. Garagaza.
Garagaza.
Ya.
Wewe Tunaona hapa pale awali mtu shabiki wa kwanza ameweza kuonesha kikosi.
Tangu enzi za Umwande. Nimeona.
Wadhani kwamba kwa kikosi kile ambacho tumeweza kuchorewa pale, kile ni cha kwake kama shabiki na mdau. Wewe unaona lipi hasa kuelekea katika mtanange wa watani wa jadi? Tunajua wamekutana mara kadhaa, mmoja ameibuka kuwa mbabe kwa mwenzake, lakini wewe kwa karne hii, karne ya 21 tunaongelea mzee wangu, tunajua unayo mengi sana ambayo umeyashuhudia kwa hawa watani tangu miaka hiyo mpaka sasa hivi. Kwa ufupi tu wewe unaionaje dabi?
Dabi ni ngumu. Dabi kama dabi ni ngumu.
Ngumu.
Lakini anayenufaika zaidi ni yule mwenye aloiandaa timu yake vizuri. Na kwa mazingira hayo siwezi nikakuficha. Dar es Salaam Young Africa wako vizuri.
Wako vizuri
sana.
Utasema wako vizuri kivipi mzee wangu, kutokana na usajili waliofanya msimu huu ama vipi?
Nikwambia hivyo maana kwamba timu nzuri imesajiliwa vizuri. Na ile shida ndogo ndogo zile pale kidogo sasa hivi njaa njaa zimeondoka. Maana shida kubwa njaa.
Shida kubwa ilikuwa njaa.
Na kuhakikisha kama mapema tu mnyama amechinjwa, wala halina shaka.
Kwa hiyo misimu mitano iliyopita kilichokuwa kinawakwamisha nyinyi ni njaa.
Na hilo unajua njaa, lazima kubali kwamba njaa mbaya.
Njaa mbaya.
Hatuna mchezaji mzuri. Hatukuwa na usimamizi mzuri. Hatukuwa wenyewe muunganiko. Maana muunganiko wa timu pamoja na wanachama na mashabiki mkiunganika, basi huwa swala la kushinda huwa halina shida.
Kwa hiyo swala la kushinda halina shida kabisa.
Halina shida. Utafute tu siku ya Jumaa baada ya mpira.
Baada ya mpira
nitakuhakikisha kama nani kauawa. Tena sio chini ya goli 3.
Sio chini
ya goli 3.
Bana, mzee ametabiri sio chini ya goli 3. Sisi yetu ni macho tuone. Lakini tukumbuke tu watani wa jadi wameweza kukutana zaidi ya mara 200 tangu waanze kulisakata kabumbu hapa nyumbani, ama vilabu hivi vianze kulisakata soka. Mwananchi yeye alianza kabla mwaka 1935 na Simba Sports Club akafuatia mwaka 1936. Kila mmoja na historia yake, si kimataifa lakini hata pia hapa nyumbani. Ya yote tuambie majina yako ni nani na wewe ni shabiki wa Simba au Yanga? Afu kwa ufupi tuambie tathmini yako kuelekea katika hili pambano la watani wa jadi. Karata yako unampa nani?
Karata yangu mimi tunajipa sisi wenyewe Simba.
Simba.
Sisi wenyewe Simba tunajipa Simba kwa sababu sisi huwa tunaenda kwa malengo.
Mnaenda kwa malengo.
Na sisi malengo yetu ya msimu ni kuendelea kutetea kombe letu.
Mnaendelea kutetea Bro, hapo tuambie wewe, Simba Yanga?
kombe letu.
Mi da Young Africa.
Da Young Africans. Nzuri kabisa. Sawa. Kama wewe ni mwananchi, kikosi tumeweza kukiona kikosi chenu kimekuwa kina mabadiliko mara kwa mara. Licha ya kwamba msimu huu mmefanya usajili, lakini moja ya sajili ambazo mmezifanya zimeweza kukonga mioyo ya mashabiki. Kuelekea katika mchezo huu wa watani wa jadi, wewe taswira yako waiona vipi kuelekea katika huu mchezo?
Kwanza ni muunge mkono shabiki wa Simba alotoka, amesema wanaenda kutetea. Wanaenda kutetea. Neno kutetea, anaweza katetea hata kuku.
Anaweza kutetea hata kuku.
Hata kuku.
Hata kuku anaweza katetea. Kivipi?
Kuku si ili atage lazima aanze kutetea.
Wewe unachotaka kumaanisha kwamba mtu anaenda kutaga kesho kutwa?
Anaenda kutaga tu.
Nani anaenda kutaga?
Si anaenda kutetea. Shabiki wa Simba si umemsikia? Anaenda kutetea.
Kwa hiyo kati ya ninyi wote wawili nani jogoo kati yenu?
Da Young Africa hatuendi kutetea. Tunaenda kushinda. Yeye kasema anaenda kutetea.
Kwa hiyo mimi nataka kujua Temba ni nani kati yenu? Kwa maana katika umesema kuku ndo anayetetea, si ndio? Kuna Koloa na Temba. Sasa kati yenu nyinyi wawili nani ni nani hapo?
Sisi tunajulikana.
Mnajulikana. Tuangazie machache ama mawili matatu. Game hii nani anaenda kumwacha mwenzake mlama?
Yani kwa tafasiri ya kawaida kwenye mawazo yangu.
We Simba Yanga wana.
Mi da Young Africa.
Da Young Africans.
Kwa kikosi tulichonacho. Yanga zidi ya Simba. Tukimfunga bao chache sana, bao 4. Yani Simba akifungwa bao chache sana 4. Ila akicheza kizembe kama alivyocheza mwanzoni. No, na nikizungumzia mwanzoni namaanisha mechi ambayo Simba amewahi kucheza kizembe toka mwaka huu umeanza ni zidi ya Galaxy. Akicheza kama vile tunamfunga 7. Nimemaliza.
Kwako wewe?
Mimi nasema hivi, namwambia mtani wangu huyu, mimi ni Simba kabisa. Nimkumbushe jambo moja, kati ya sisi Simba na yeye Yanga, nani ambaye akikutana mwenzake ambaye anamtandikaga magoli mengi? Hilo akilitambua hatuweza kusubutu kulisema ile ambayo analisema kwamba atatufunga goli 4.
Hapo alipo na kidonda kikubwa sana, tushampiga goli 6 mpaka leo hii hajawahi kurudisha miaka yote.
Tarehe 11 siku ya saa 10 na hiyo siku ya Jumamosi saa 11. Mimi kwa shabiki wangu wa Simba kindakindaki nazungumza wazi. Siku hiyo kweli Simba tujishike, tutafute mlango wa kutokea. Tusapoti tu kwa sababu ya hivyo tu kujipa matumaini. Lakini uwezo wa kufunga Yanga hatuna.
Bana, mambo yamekuwa magumu. Ameweza kutufungia kwa namna hiyo. Hii ni Fasihi Media House, thamani ya mtaa. Nyuma ya kamera alikuwa Active Money. Tulikuwa mitaa ya stendi ya zamani. Ni mtaa gani hii mzee wangu?
Top Corner.
Top Corner.
Corner hapa.
Top Corner. Mitaa imetulea kweli kweli.
Mitaa imetulea hii. Na ndio kijiwe kikongwe cha kahawa hapa.
Kijiwe Soma nembo inaandikwaje hii?
kikongwe cha kahawa Morogoro. Hii hapa. Fasihi
Media House.
Media House.
Thamani ya mtaa.
Thamani ya mtaa.
Sawa bwana. Mimi Deogratias Mazengo, nyuma ya kamera alikuwa Active Money. Mpaka wakati mwingine tena. Kazi yetu ni moja tu, kukusogezea update zote za kimichezo zile zilizojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia unaweza kutafuatilia katika kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Fasihi Media House. Mengi zaidi utayapata huko. Tuendelee kuwa na amani, mitaa ndio imetulea. Mpaka wakati mwingine tena.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.